Inakaribia mwezi mmoja sasa tangu Kusaga TV ifike katika mtaa huu wa Mponja, kata ya Igawilo, jijini Mbeya na kuripoti taarifa ya mama Amenijia Sanga ambaye yeye na familia yake wanalala nje kutokana na dalali wa mahakama Fagio Brokers kuifunga nyumba ambayo wanaishi kwa madai kuwa mmiliki wa nyumba hiyo anadaiwa na kikundi cha Saranganya. Kusaga TV imezungumza na Amenijia Sanga ambaye alisema wao hawadaiwi wala hawajui huyo anayetajwa kudaiwa na kikundi hicho. Anashangaa kukuta vitu vyake viko nje na hivyo kuamua kulala nje kwa kuwa anasikia iwapo ataondoka nyumba hiyo itauzwa. Baada ya siku kadhaa kupita, Kusaga TV imefika tena na kumkuta mama huyo na familia yake ikiendelea kulala nje hapo. Tunakwenda kufanya naye tena mazungumzo na kwanza tunamuuliza nini kinaendelea hadi sasa kuhusu swala la nyumba yake.
Ilikuwa Jumatatu wiki iliyopita ile, mimi nilikuwa nimetoka nimeenda shambani. Walimkuta mtoto wangu na watu wengine ambapo walikuwepo hapa. Mwenyekiti alikuja pia na balozi akawa amechelewa kidogo kuja. Kibarozi kama kibarozi kilikuja kuangalia mimi nalala nje. Wakamuuliza, wewe mwenyekiti, kwa nini mtu analala nje? Kwa nini umfunguli mlango? Yeye akasema, mimi mlango siwezi nikafungua kwa sababu sijafunga mimi, wamefunga kikundi cha Saranganya hicho. Basi walivyoelezea hivyo, mimi kwa sababu sikuwa sipo, nikaenda kwa balozi jioni nikamuuliza balozi, hongera kwa sababu umekuja nyumbani, mimi mngenipa taarifa ningebaki nyumbani kwa sababu nilikuwa shambani, nimeamua nije. Balozi ndiye akanipa uamuzi, akasema hivi, hapa inatakiwa ukae siku 40. Kama hujafuatilia kesi lako siku 40 halijaisha, tutajua jinsi ya kufanya. Basi inabidi, mume wangu alikuwa hayupo, alikuwa anafanyia kazi mbali huko Usangu, inabidi nikampigia simu, akasema kesho sitakuja, ila kesho yake nitakuja. Alishinda kama siku moja, kesho yake akaja. Alipokuja hapa nikamuelekeza jinsi ilivyo, ndio akaenda Jumanne. Jumanne hii akaenda kule baraza ya kata. Alivyoenda baraza la kata akakutana na huyo aliyekutana naye mimi jina kwa sababu simfahamu, ila alikutana na kiongozi. Walikuwa pamoja na mwenyekiti pamoja na yeye. Akaanza kueleza mwenyekiti, akasema mwenyekiti alivyoanza kueleza akasema nyumba hii ilinunuliwa, ambapo alinunua ni kaka huyu hapa. Na akaeleza akasema kweli nyumba nilinunua mbele ya mwenyekiti na hati ya nyumba iko hii hapa. Mwenyekiti basi pale, kwa sababu naye alikuwa na mambo mengi, akamwachia yule bwanangu akawa anaendelea na lile kesi, yeye akawa ameitwa tena sehemu, akampigia aende sehemu nyingine. Ambapo akaenda sehemu nyingine, baadaye wakamhoji ile nyumba ilinunua, akasema kweli nilinunua. Pamoja na mwenyekiti alithibitisha, akasema kweli nilithibitisha. Akamuonyesha ile karatasi aliyonunulia, ndiye akamwambia inabidi umtafute yule dalali aliyefunga mlango. Bwanangu akarudi huku tena, inabidi nipeleleze dalali huyo. Nikapeleleza, nikapeleleza tukamkuta. Ndio tukaenda kupeleka Ijumaa. Ijumaa kaenda kupeleka dalali aliyefunga mlango huo. Na alivyoenda kumwelekeza hivyo akamwambia hivi, sasa hivi tutamtafuta mtu yule ambaye aliwatafutia nyumba hii, ndio tumuite aje aeleze, kwa sababu alikuwa amewauzia nyumba, alijua ina tatizo au haina tatizo. Alipokuwa anatafutia kwenye udalali, ilikuwa na tatizo au haina tatizo. Ndio bwanangu alipopata jibu hilo siku ya Ijumaa. Ndio hayo ambayo yalivyofanyika mpaka sasa hivi.
Hii kauli ya balozi kwamba unatakiwa ukae siku 40, kwamba wanataka ukae nje kwanza zitimie siku 40 na baada ya hapo ndo hatua zingine zichukuliwe, au hali ipoje? Hapa tunahitaji ufafanuzi mzuri zaidi.
Maana wenyewe jinsi walivyokuwa wananielekeza siku 40 ili kesi liwage limeshaisha. Sasa mimi nikaangalia kesi litakuwa limeisha, mimi mwenyewe hela sina, na mwenyekiti akasema nitakusaidia hili jambo, nitakusaidia mpaka liishe. Ndio alivyokiri. Mpaka sasa hivi hata mahakamani tulivyo kunaenda, kata tulivyo tunaenda, tuliongozana naye na alitoa hela yake. Alivyotoa hela yake ndio akawa anaondoka, maana alikuwa na yeye ameitwa sehemu ambako alikuwa anaitwa yeye. Ndio bwanangu alipofikia hapo, ila akamwambia hivi, kwanza umtafute yule aliyekuuzia nyumba pamoja na huyo dalali aje aliyekuleta kule wakati unanunua hiyo nyumba. Ndio likawa limefikia hapo.
Unahitaji msaada gani labda kwa serikali na vitu vingine?
Mimi kwa msaada wangu kwa sasa hivi, kwa sababu kesi muda wote linaendeleaga, lakini mimi nilikuwa naomba wangenifungulia niwage nalala ndani. Pia kwa muda niliokaa, muda sasa hivi ni kama nina wiki na nina mwezi mmoja na wiki kama 3 hivi. Kwa sababu mimi nilikuwa nategemea hata kama kesi linaendelea ni wage na wanifungulie mlango ni wage nakaa ndani huku tunaendelea na kesi. Mimi kwa sehemu yangu ambapo ninavyotaka, kwa sababu mimi hata sasa hivi nalala kwa shida, baridi ni nyingi, mateso ninayopata ni mengi.
Naomba tu msaada, wangenifungulia kesi kwa sababu lingeendelea ili nilalage ndani na watoto hii. Ndio mimi nilikuwa nalipendezewa, pia wanisaidie kiserikali.
Majirani zako baadhi pamoja na mwenyekiti mwenyewe alikushauri kwamba uende na familia yako ukaishi nyumbani kwa usalama zaidi, lakini inasemekana wewe umekuwa ukikataa. Labda sababu ya msingi hasa inayosababisha wewe ukatae kwenda kuishi kwenye mazingira mengine tofauti na hapa ni nini?
Ambacho kinanifanya nikae hapa, kwanza hii nyumba kabla tunaendelea kwenye misuko misuko hivi, ilitakwa iuzwe. Ndio maana mimi nimekaa hapa kwa sababu hata juzi juzi kama imepita kama wiki mbili huko nyuma, wamekuja watu wakipita hapa mlangoni wakiangalia nyumba wanataka waiuze. Wakaja mara ya pili wanaangalia nyumba ile wanataka kuiuza. Ndio maana mimi nimekaa hapa hapa. Sina jambo lingine kwa sababu wenyewe sasa hivi walisema kwamba eti hata kama nikiondoka hapa hii nyumba haitauzwa, lakini hawa wanao watuma waje kuangalia nyumba ni kama baadaye watakuja kunidhulumu hivi hivi hii nyumba hivi hivi na hela kila kitu kama nitapoteza. Ndio hofu yangu inayokuja.
Nikiripoti kutoka hapa mtaa Mponja, kata ya Igawilo, jijini Mbeya, mimi ni Jacqueline Mwangama, Kusaga TV.